Hawajaonana. Bibi amtaka bwana, bwana amtaka bibi, kula yao hawashibi, kula yao hawashibi, kula yao hawashibi, kula yao hawashibi kama hawajaonana. Bibi amtaka bwana, bwana amtaka bibi, kula yao hawashibi, kula yao hawashibi, kula yao hawashibi, kula yao hawashibi kama hawajaonana. Bibi amtaka bwana, bwana amtaka bibi. Halo halo.
Kwa niaba ya wadhamini wetu, wafadhili wetu GSM kupitia GSM Foundation, leo tunakuja kutoa msaada ikiwa ni sehemu ya kurejesha kwa jamii, lakini pia kuja kusherehekea pamoja sikukuu hii ya Pasaka pamoja na wazee wetu ambao wanalelewa kwenye kituo hiki. Sisi kama klabu ya Yanga tunafarijika sana kuja hapa kushiriki zoezi hili pamoja na ndugu zetu, lakini pia kama GSM Foundation tunayo furaha kujumuika nanyi pamoja. Na leo pamoja na mambo mengine, hii misaada mtakayoipata, tunatambua kazi kubwa ambayo mnaifanya ya kuwahifadhi wazee wetu. Lakini pia leo kule nchini Marekani Mheshimiwa Rais anazindua Royal Tour, programu yake kubwa au programu kubwa ya kitaifa ya kutangaza utalii wa nchi yetu. Pamoja naye tumeungana naye na viongozi wengine kuwaletea pia zawadi ya fulana maalum ambazo zinatumika kwa leo na siku zingine kwa ajili ya uzinduzi wa hiyo filamu. Kwa hiyo hizi fulana pia tunawaletea hapa kama zawadi ili muweze kuzivaa, wazee wetu nao wapendeze pamoja nasi. Kwa hiyo pamoja na hivyo tunawashukuru sana kwa kutukubalia, kutupokea. Tunajua tupo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, pengine tungeweza kupata chakula cha pamoja kama tulivyokuwa tumekusudia, lakini kutokana na sababu za mfungo tukasema basi tulete tu hii misaada kuonyesha kwamba tuko pamoja nanyi. Naomba sasa nikukaribishe mwenyekiti uweze kuzungumza, pia utupe historia kidogo fupi ya namna ambavyo kituo hiki kilivyo, na baada ya hapa tamkaribisha Engineer Hersi Said kwa niaba ya wadhamini wetu, kwa niaba ya GSM Foundation ambao pamoja na Young Africans tumekuwa tukizunguka katika vituo mbalimbali, katika maeneo mbalimbali kutoa misaada kwa watu wenye uhitaji, ikiwa ni sehemu sisi kama Young Africans tunatekeleza katiba yetu ya Yanga ibara ya kwanza ibara ndogo ya 4 ambayo inasema kwamba tutakuwa tukirejesha na kusaidia vituo na taasisi mbalimbali au vyama mbalimbali vyenye mlengo wa kuisaidia jamii. Na katika kutambua hilo, ndugu zetu wa GSM wamekuwa pamoja nasi katika kila eneo ambalo tunakwenda kutoa msaada huo. Tumekuwa tukiungana kwa ajili ya kufikisha kile ambacho tumekuwa nacho kwa jamii yetu. Kwa hiyo karibu uzungumze kidogo, alafu Engineer Hersi naye atakuja kuzungumza kwa upande wa GSM Foundation na Young Africans jinsi ambavyo hili zoezi linaendelea. Karibu sana.
Wageni wetu, habari za asubuhi. Poleni na safari ndefu ya kufika Kwembe. Hapa ndio Kwembe, nyumba ya kulea wazee ambayo inaendeshwa na NGO ya Tushikamane Pamoja Foundation. Mmeomba historia fupi ya nyumba hii. Historia ya nyumba hii haiwezi kuwa ndefu kiasi hicho. Lazima turudi nyuma, tulianzaje mpaka tukafika hapa. NGO yetu ilisajiliwa mwaka 2010, na kipindi hicho nia na madhumuni ilikuwa kuwasaidia wazee wasiojiweza ambao wako katika maeneo tofauti tofauti ya mjini Dar es Salaam, Magomeni, Kinondoni, Yombo, Kilakala na hali kadhalika. Na alikuwa tunawasaidiaje basi? Tulikuwa kupitia misaada mbalimbali ambayo tuliweza kuikusanya kutoka kwa watu na makampuni tofauti, tuliweza kukusanya vifaa vya nyumbani, nguo, vyakula, pesa. Kwa hiyo tulianza na familia 10 Yombo Kilakala, tukiwapelekea vyakula mara moja kwa mwezi, mchele, unga, sukari, maharage, sabuni na hali kadhalika. Na tuliendelea hivyo kama miaka miwili mitatu.
Lakini tulivyoona hali ya kule ilivyokuwa, wengine unawapelekea chakula, lakini pale anapoishi kusema kweli palikuwa panasikitisha. Hapo ndio wazo la kusema jamani, tujaribu kutafuta kiwanja, tutajaribu kutafuta misaada ili tuweze kuwatafutia mahali, kuwajengea mahali. Tunamshukuru Mungu, mwaka 2013 tulianza fundraising kidogo kidogo, tukapata hela, lakini zilikuwa hazikutosha kufanya chochote. Tuliomba kiwanja wizarani, tukadhani tutapewa bure, lakini kiwanja hichi mnachokiona tumekilipia milioni 22. Sawa. Tukapata mdada ambaye ni architect, tukamwendea tukamlilia shida yetu, akatuchorea ramani hii mnayoiona ya jumba hili bure. Tukaanza kutapatapa sasa kwa makampuni mbalimbali, mwenye chuma, mwenye simenti, mwenye nini. Kwa hiyo tukaendelea, 2015 ndio ujenzi ukaanza, na tunamshukuru Mungu by 2018 jengo likawa limekamilika. Na kama tulivyowafahamisha hapo awali, walioweza kutuchangia kusaidia, majina yao yote tumeweka katika kumbukumbu yetu ziko hapo ukutani. Kwa hiyo nyumba ilipokamilika, tukaomba kibali kutoka wizarani kuweza kuwahifadhi wazee. Maana huwezi kwenda kienyeji, kitu kikitokea mtakuja kuulizwa ilikuwa kuwaje. Kwa hiyo tumepata kibali mwaka tarehe 24 mwaka 2018 mwezi wa 10. Disemba mwaka ule tulianza na wazee watatu. Tulikuwa tumepata wazee kama 10 kutoka Yombo ambao ndio tungeanza nao hapa. Lakini kwa kudra ya Mwenyezi Mungu 7 walifariki kabla hawajahamia hapa. Kwa hiyo tulianza na wazee watatu. Tukaenda nao hivyo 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 mpaka sasa hivi wako 14. Na kama nilivyowaambia hapo awali kwamba wazee tunaochukua hapa ingawa na kutoka kwenye mazingira tofauti, wengine ndio hao wako neglected na familia zao, wengine wanaokotwa hawajulikani familia zao, wako wale ambao wanakuja lakini baada ya muda ustawi wa jamii wanawapatia ndugu zao na nini, kwa hiyo wanaondoka. Ndio maana mnaikuta kidogo nyumba haijajaa.
Kwa kipekee kabisa pia tuchukue nafasi hii kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa programu anaifanya ya kuitangaza nchi yetu kimataifa, na hivi sasa yuko nchini Marekani akitangaza utalii wa nchi yetu, ambao pia kupitia kwake kuna t-shirt ambazo tutaziacha hapa, t-shirt ambazo zinatoa ujumbe wa utalii wetu ambao Mheshimiwa Rais anautangaza leo nchini Marekani. Kwa hiyo t-shirt hizi wazee wetu watapata nafasi ya kuzivaa na wao pia kushiriki kwa namna moja au nyingine kutangaza utalii wetu na kuunga mkono jitihada za serikali yetu chini ya rais wetu wa awamu ya sita. Mwisho wa yote, tumeleta hiki kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia kupitia GSM Foundation. Sio kikubwa sana, lakini kinaonyesha kuguswa kwetu na maisha ya wazee wetu, ambao kiukweli haya ni maandalizi ambayo tunayafanya kwa ajili ya kesho. Sisi ni vijana leo, Mungu ametupa ujana tena wenye nguvu kabisa, lakini Mungu akitupa umri mrefu, maana yake tutafika mahali na sisi tutakuwa wazee. Kama hatutengenezi policy ya kuanza kuwawekea mazingira mazuri wazee wetu, tusitegemee na sisi tukiwa wazee kuna mtu atatukumbuka. Iko story moja fupi alinipa babu yangu na ningependa kuitoa hapa kama somo. Ananiambia alifika, kulikuwa kuna kijana mdogo ambaye alikuwa na mzee baba yake ambaye alifika umri mkubwa sana. Sasa mzee ilikuwa amefika mahali ambapo hawezi kufanya shughuli zake mwenyewe, anategemea zaidi usaidizi. Hivyo yule kijana kila siku asubuhi alikuwa anamtoa mzee wake ili apate jua. Nafahamu wazee wetu wanahitaji jua. Alafu ikifika jua likiwa kali inabidi amrudishe ndani, baadaye jioni anamtoa tena, baadaye anamrudisha ndani. Sasa ile zoezi lilienda kwa muda mrefu sana, yule kijana akachoka. Siku moja akasema, akamwambia babake, baba, leo nitakuchukua nikupeleke sehemu ambapo jua likitoka tu unalipata na utalipata throughout the day. Na yule kijana akamchukua mzee akampeleka porini kabisa huko. Miaka ya zamani hiyo kulikuwa kuna wanyama na nini. Kwa ufupi alikuwa na intention ya kwenda kumtupa mzee wake, na mzee akaliwa na wanyama na akafa.
Wakati anafanya lile tukio, mzee wake akawa yupo katika hali ya kawaida tu, wala hakuwa amepanic. Akafika naye sehemu ya mlimani, akamweka yule mzee ambapo ni porini. Wakati anataka kuondoka, yule mzee akawa anacheka, ana sura ya tabasamu. Yule kijana akashtuka, akasema inawezekana vipi baba yangu anajua kabisa na mdampo hapa katika eneo ambalo hawezi kusurvive na atakufa, na mzee mwenyewe hawezi kumove, kwa nini acheki? Akamuuliza, baba, vipi unafurahia hiki kitendo? Akamwambia, mwanangu, hapa unaponileta wewe leo, mwanao atakusogeza mbele hapa. Yaani maana yake ni kwamba unachonifanyia mimi kama ni cha uwema, basi mwanao atakifanya zaidi. Lakini kama una intention ya kunifanyia jambo baya, kumbuka na wewe itafika stage utakuwa mtu mzima, hutaweza kutembea. Mwanao naye atakilipa hiki kitu kwa ziada yake. Kwa hiyo yule mtoto ile somo likamwingia sana, akamrudia mzee wake, akambeba, akamrudisha nyumbani na akamwomba msamaha kwa hicho kitu. Kwa hivyo somo ambalo tunalipata hapa, chochote ambacho tunakipanda kwa wazee wetu hawa, kikiwa kizuri Mungu atatulipa kwa uzuri huo. Kikiwa ni kibaya, basi tukumbuke na sisi kuna siku tutakuwa wazee, na kitakachotokea kitakuwa ni zaidi ya hicho. Kama yule mzee alimtabiria mwanaye kwamba na wewe mwanao hata kuleta hapo atakusogeza mbele kidogo. Kwa hiyo nichukue fursa hii kutoa somo kwa wenzetu wote kwa pamoja. Tufanye mambo mazuri kwa wazee wetu, tufanye mambo mazuri kwa watu ambao wanahitaji, sababu iko siku na sisi tutahitaji na hatutakuwa tuna mtu wa kutusaidia. Historia hii ni fupi, lakini inaweza kuwa ni somo kwetu, na leo tumelitekeleza somo hili kwa kuja kuwaona wazee wetu, na tutaendelea kuwatembelea insha Allah panapo majaliwa. Asante sana, na sasa hivi tuko tayari kwa ajili ya kukabidhi zawadi hizi kwa wazee wetu, lakini tutaanza na mwenyekiti. Tupatie sasa hiyo t-shirt ambayo inatoka kwa Mheshimiwa Rais yenye ujumbe unaosema, ujumbe huu unasema sisi tumekubali Tanzania the Royal Tour, na ikiwa na picha ya Mheshimiwa Rais, na nyuma inasema Tanzania, rais wetu, nchi yetu, rasilimali zetu. Kwa mwenyekiti, asante, shika hapo mwenyekiti.
Jamhuri ya Tanzania.
Kazi iendelee.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.